Oh Jesus, my fans, nikuulize swali. We pia unakasirika venye ama mimi ndio nakasirika peke yangu? Niko na hasira yani niko na hasira ama shida ni nini? Wewe pia unakasirika venye nakasirika ama we unaona hii kitu aje? Hmm? Okay. Yani unajua mimi hakuna penye nisikiangi vizuri, yani I don't feel well when someone, yani if you keep on talking one thing every day, every day, and to make it worse, hii kitu, hii maneno tunaongelea every day, even 99 fans talked about it, inclusive me or including me. Hii maneno tumeongea every day, even though sasa tuko hapo hatujui kitu inaendelea, lakini we people are media people, We need to respect fans. Mtu akikwambia kitu unafaa ushike na uelewe haraka haraka. Kuna yani hakuna haja turudie turudie, but tunarudia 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 ili usikuje kutublame. Simu tumepiga, mimi nimepiga simu mara mingi sana kwa Dangulo, kwa Steve, they don't pick. Sometimes they pick, and if you tell them that this thing I don't want it to be like this, this thing ukifanya hivi utaleta shida. Huyu Emma mkimwacha peke yake mtaleta shida. Bahati nzuri hao watoto hamkuacha na Emma, lakini mara mingi hao watoto wanabaki na Emma. Must we speak one thing every day? Hmm? Vile vile nilikuwa nasema mimi hakuna kitu nasikianga mbaya nikiambia mtu kitu alafu asikii. Do you remember the first ile siku mlikuwa na release Amos? Steve, wewe mwenyewe hata Dangulo hakuwa hapo. Wewe mwenyewe ukafuata, wewe sijui ulikuwa na Chisaka Saduno. Ukafuatilia huyo jamaa ukapata wako na DC, ukafuatilia DCI wakati mrelease Amos. Mkamfuatilia huyo DCI moja kwa moja hadi mkampata anaongea na Amos. So called babake Emma. Kidogo kidogo unaona huyu jamaa anafuatilia kwenye kina Brian and Becca. Bado mmemwamini tu. Bado yani bado anakufanyia tu kazi. Na tena umeona vizuri huyu jamaa amefrustrate Becca na Brian, amewahangaika. Dave amehangaika, Becca amehangaika, Brian amehangaika. The same same guy anafanya kazi ni mama ya Murang'a, Queen ya Murang'a. Bado ni mtu mzuri tu, bado anasaidia nyinyi. I want you to get this thing clearly. The same same guy, I'm addressing Dangulo's team. The same same guy anafanya kazi na Mama Sifuna. Hadi mukaona vizuri, akapelekea Mama Sifuna kijana pale, Akachinja kijana akaleta kichwa. Ameleta kichwa ya huyu kijana kwa Mama Sifuna. Hadi wakapigana na bunduki na Rick. Mtu anapiga huku, mtu anapiga huku. Bado ni huyo mtu mnamtrust anafanya na nyinyi kazi. Mnafanya DCI yenu, ya DCI yetu anatufanya na sisi kazi. And you want us people to praise you that you're doing a good job. You want it to praise you that you have a DCI. This guy will kill you people. I'm telling you the reality. Kama hata kuua wewe Dangulo ama wewe Steve, ataua Emma na ataenda na hao watoto. I need you to get it from today. Do away with that guy call himself DCI. Don't allow that guy. Even Malaika, even Mutume akuje sahi amesema DCI anatusaidia. Mimi I will go against that. Huyu Mtume alisema Mama Malindi anakufa before Friday last week, hajakufa. I'm not saying that I'm against her. No, I know. Kitu inanikasirisha. I want you people to take these comments serious. These messages serious. Messages from your fellows. Those are the people who host you. You need to get what they're telling you clearly. There is no need of repeating one thing every now and then. Now, you have seen there, Emma is being attacked by yule mama alikuwa anafanya kazi na mama wa Mama Lindi. Huyu sauti yake nimesikia kabisa. Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi na yule mama Malindi. Huyo mama, huyo msichana ameteka nyara, anataka kuua Emma hapo. Alafu bado mnaandika tu hapo this family in troubles. That's not good. You people, you need, kama mumependa Emma, mnataka Emma kuwe na asiuliwe. Mahali mmepeleka wale watoto, si mungepeleka Emma pia kule huko? Na hao watu wamejua aje hiyo nyumba? If you people like, love those children, manake only Emma will anaweza kuwa na hao watoto, na Emma is helping a lot. Ameshikilia mahali pakubwa sana, anakaa na yule mtoto mdogo, anakaa na hao watoto wa dada yake, eh? Na wacha nikwambie kitu, huyu mzee sio mzee mzuri, huyu Amos. Huyu Amos could have died. The reason, this guy akona bad attitude towards those children. Kwa sababu angekuwa mtu mzuri, angeweka Fatuma kwa ile kazi anafanya. The mzee is the causes of everything. This mzee is the causes of everything. You people need to take that thing to the bank. That huyu mzee is the causes of everything in this matter or in this scenario. Kama aliiba Emma akiwa mdogo, kama aliiba Fatuma, huyu mama Malinda akiwa mdogo, it means yeye ndiye amemlea, yeye ndiye amemsomesha na yeye ndiye amemfundisha hiyo kazi na yeye ndiye amemuingiza kwa hiyo ugaidi. That's the reality. Don't take these points as jokes. First, you people what you should do immediately, mko na namba ya Amos. Tafuteni Amos muue huyo mzee. Uweni huyo mzee. Huyo Amos huyo. Uweni huyo mzee. Come to this DCI. Do away with this DCI. If you cannot send them away from there, najuangana ana huyu jamaa is just anaangalia tu movements zenu, anataka kujua unaishi wapi, unakaa aje. Ataenda na hao watoto, upende usipende, hao watoto wataenda msipochunga. Msipo mnajifanya mjuaji na you people knows nothing. Wao hao watoto wataenda.